Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Yes, bwana, mambo vipi mtazamaji wa Mbengo TV? Ni sawa. Yes, bwana, mambo vipi mtazamaji wa Mbengo TV? Niko na Mr. Pimbi, mzee wa fakti. Mr. Pimbi bwana ameingia kwenye ugomvi mzito na Ibraah wa Konde Gang. Sasa sijui shida nini, ila nimeona tu namna ambavyo amekuwa akitupiana maneno. Ibraah anasema nitakukanda hilo puto lako, akimaanisha tumbo, lakini Mr. Pimbi amekuwa akisema naye jaribu uone, niambie uko wapi tukutane, tuone huu ugomvi nani ataibuka mshindi. Mr. Pimbi, kwema?
Kwema, tunamshukuru Mungu, alhamdulillah.
Mambo yanaenda.
Mambo yanaenda kidogo kidogo, hakukuchi kuna kucha na harakati zinaendelea. Hilo ndio jambo la msingi.
Sijakuzoea kuingia kwenye ugomvi na watu, especially mastaa wenzio, sijakuzoea. Imekuweje wewe na Ibraah mnarushiana maneno na Ibraah anasema atakukanda puto, na unamwambia uko wapi tukutane tuone kama unaweza kunipiga? Kwa nini? Nini kinaendelea?
Nadhani Ibraah amepaniki. Amepaniki mara baada ya mimi kuzungumza ukweli. Sababu nilichokizungumza hakina ufeki, kina ukweli ndani yake. Na mimi siku hizi nimekuwa zee la mafaili. Kwa hiyo kuna ukweli niliubaini. Ibraah kwanza alipitia maisha magumu baada ya kutoka Konde Gang. Yeye alifikiri watu watampokea vile ambavyo walivyompokea wakati anatoka Konde Gang. Sasa kumbe kuna watu walikuwa wanampokea na kumpa sapoti ni kwa sababu yeye ni familia ya Konde Gang. Hichi kitu watu wengi walioko kwenye lebo wanashindwa kukibaini. Sasa Ibraah alivyotoka kwa ugomvi akajua vile namna ambavyo ametoka kwa ugomvi atasapotiwa kama ambavyo labda Diamond Platnumz alivyo, Harmonize alivyosapotiwa. Si unanielewa? Lakini sasa picha imekuwa ni vitu viwili tofauti. Hata utoaji wa nyimbo zake, namna ambavyo wananchi wanapokea umekuwa si mzuri kama alivyokuwa yuko Konde Gang ama wimbo wake ule wa mwisho. Sasa twende kwenye ugomvi halisi. Yeye alitoa wimbo. Baada ya kutoa wimbo mimi nikaja, actually sio kutoa wimbo, alikuwa yuko kwenye process za kuoa. Akafunga ndoa, tukaanza kuona video. Baada ya video zile kuonekana, kila mtu kuna namna ambavyo alikuwa anazungumza. Lakini mimi Mr. Pimbi nilikuwa naipata picha ambayo inaendelea kila kitu. Picha niliyoipata na uhalisia nilioupata ni kwamba Ibraah baada ya kufulia alikuwa na mwanamke wake ambaye huyu mwanamke ana asili ya Kirundi.
Ibraah baada ya kufulia,
Baada ya kufulia alimpata mwanamke ambaye huyu mwanamke ana asili ya Kirundi, anaishi Marekani. Sasa yule mwanamke baada ya kuwa ameanza kumsupport Ibraah kwa namna moja ama nyingine, kupata 100 200, Ibraah kaona bora afunge ndoa ili hali ngumu anayoipitia ya kimaisha iondoke, kwa sababu yule mwanamke alikuwa anamsupport hivi vidola 2000, 3000, dola 1000, dola 500, yule demo alikuwa anamsupport. Sio, umeelewa? Sasa kilichotokea ni kwamba Ibraah kaona bora amalize aoe kabisa ili swala. Sasa lengo la kuoa Ibraah ni kwamba apate maisha mepesi.
sio kwamba wamependana.
Sio kwamba Ibraah amempenda yule mwanamke. Lengo la Ibraah kuoa ni ili Ibraah apate maisha mepesi. Vijana wa siku hizi wanakuambia ganda la ndizi, msingi kiuno. Sasa mimi nikaja kuubua ule ukweli, kuibua, nikazungumza uhalisia kwamba Ibraah hata hela ya kupanda ndege kwenda Burundi ametoa huyo mwanamke. Kila kitu unachokiona pale kwenye ile harusi, maandalizi ya sherehe, mavazi ya Ibraah, kila kitu cha Ibraah ametoa yule mwanamke. Ibraah alikuwa anamiliki iPhone 14. Sasa hivi Ibraah anamiliki iPhone 16. Katoa yule mwanamke. Si umeelewa? Sasa mimi baada ya kuzungumza huo uhalisia, kitu ambacho ni ukweli, Ibraah ndo akarudi kuja kuniataki. Ndo ile message umeona, alinitumia message. Kwanza alifuta, alituma message akaniita tusi, akaniambia wewe fala wewe. Akafuta. Nikamwambia naomba uweke kwenye screen ndugu zangu wa Mbengo waone mashabiki. Akafuta. Alivyofuta nikamwambia mbona unafuta hujiamini? Akaanza sasa vitisho. Popote nitakapokukuta nitakupiga.
Nikamwambia hivi, unahisi wewe kunipiga mimi ni rahisi kama unavyofikiria au kama unavyozungumza hivyo kwamba wewe utafika umpige Pimbi kirahisi rahisi? Wewe unahisi mimi napigika kirahisi? Tumuombe Mungu, nikikutana wewe ndakuchapa. Puto hilo sijui nini, akanita mimi puto tumbo langu. Sasa mimi nikaona mambo yasiwe mengi. Nikamwambia Ibrah, usihangaike kunitafuta, maana nimeona unasema unanitafuta. Wewe niambie uko sehemu gani, mimi nikufuate wewe ulipo. Tuone kama unaweza kunipiga. Na mimi najiamini Bwana Mbengo. Mimi najiamini, mimi niko vizuri.
Kwa hiyo Mr. Pimbi mkizipanga hapa wewe na Ibrah,
Hawezi kufua dafu. Ona unadanganyika na kile kina nini jimu zile ndugu yangu. Jimu na ngumi ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo nikamwambia wewe niambie ulipo, mimi nikutafute nije ulipo. Na Ibrah sio mtu wa kwanza, mtu mwingine ambaye alikasirika na maongezi yangu baada ya kumchana ukweli, kuingia mkataba wa maisha, alikuwa kiuchifu. Naye akaja DM, akaja kuniambia kwamba oh, sijui nitakupiga, sijui nini, popote nitakapokuta nitakufanyia fujo.
naye Q Chief ashaye kupiga mkwala
Nikamwambia hivi, usihangaike. Saizi niko zangu Arusha kwa babangu Jodevi na kula maisha. Nikitoka Arusha kwa baba Jodevi, mimi nakuja na nitakupigia nikuulize wewe uko wapi nije. Na kweli nilivyofika mimi nikampigia simu. Nikamwambia Kiuchifu. Nikamwambia uko wapi? Simu nimepiga, sio kwamba mikwala. Wewe usifikiri mimi na mikwala. Mimi sina mikwala. Nilimpigia simu uko wapi nije nikufuate unipige. Si unanielewa? Kwa akashindwa yeye mwenyewe kunifuata.
akablow mapigo,
Akaogopa kusema yuko wapi. Mimi nimfuate anipige. Akablow mapigo. Kwa hiyo mimi nachoweza kukisema sio kwamba Ibrah nilikuwa nampiga mikwara ama labda nilikuwa nafanya fix vile ambavyo nimemtumia kwenye message. Mimi niko sure. Akiniambia hata ikiwa ni uchochoroni nitamfuata kwa sababu najua Ibrah hawezi kunifanya chochote.
unamzidi nguvu.
Mimi sina bodyguard kama yeye anavyotembea na bodyguard. Mimi sitembei na bodyguard. Mimi natembea mwenyewe. Nyinyi ni mashuhuda. Najiamini. Mtoto wa Kigoma hawezi kumpiga kirahisi rahisi. Mtu wa Kigoma akinisikia nazungumza, atanielewa nini ninavyozungumza. Mtoto wa Kigoma huwezi kumpiga kirahisi rahisi.
Kwa hiyo ugomvi wa wewe na Ibrah umeishia wapi? Stili bado mnasubiriana mkikutana mzichape au mmesameana? Kwa sababu nimeona pia ile comment ambayo alikuwa amecomment kwenye ile post yako ni kama ameifuta.
Amefuta, ameogopa.
Naogopa.
Amefuta. Yule ananiogopa ule mtoto basi tu. Mtoto mdogo tu yule. Ananiogopa. Kafuta. Hata message anazifutafuta. Sasa amesahau wakati mimi ananitumia message. Mimi chapu tu nikaenda kwenye screen record. Chapu. Sababu najua kichomleta najua kichomleta inbox ni nini.
Ushahidi wote unao.
Mimi si genius, alafu mimi high thinking capacity iko juu. Nikaenda kwenye screen record chapu cha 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 cha. Ushahidi.
Sawa, nataka turudi hapa Mr. Pimbi.